Ni mfuatiliaji wa michezo tofauti tofauti, na zaidi tumekuwa tukifuatilia na Jumapili kesho kutwa kuna mchezo ambao unakutanisha timu mbili zinaitwa Mzizima Dabi, manake ni timu ya Simba wakicheza na timu ya soka ya Azam. Hii mechi inapigwa kwanza kwenye neutral ground, kwa maana ya uwanja wa Nangwanda sijaona kule Mtwara, na kimsingi ni mechi ambayo kila timu inahitaji kupata kitu ambacho kitawasaidia kwenye kuvuka kwenda hatua ya fainali. Nusu fainali katika level ya mashindano hayo ni level kubwa, na ili uweze kwenda kuwa bingwa lazima upite hatua ya nusu fainali. Na iona ni mechi moja muhimu sana kwa timu zote mbili. Ukiangalia Simba wamesafiri baada ya mchezo wa jana wa ligi wakielekea Mtwara katika mchezo wao wa siku ya Jumapili. Hali kadhalika Azam wao wameshafika Mtwara, wanaenda kucheza mchezo ambao wanajua utakuwa ni muhimu kwao. Ni mechi ambayo kimsingi Simba wanatakiwa kuonyesha wao ni timu bora kufika mashindano hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, lakini pia kwa Azam kuna kitu ambacho wanacho, wanataka kuwaonyesha kwamba mashabiki wa Simba kwamba sisi tunahitaji pia nafasi katika mashindano ya kimataifa. Ili upate nafasi ya kucheza kombe la shirikisho kwenye mashindano ya CAF lazima ushinde Azam Sports Federation. Ni mechi ngumu brother, mechi ngumu ambayo kimsingi sio ya kumaliza mdomoni ukasema mechi hii tutaimaliza mdomoni, ni ngumu. Simba anaweza ka draw au akafungwa pia. Hali kadhalika Azam anaweza kushinda au akapoteza mchezo, lakini ni moja ya mechi muhimu kwa timu zote mbili, na aliyejiandaa vizuri ichukue hii ndiye anaenda fainali.
Simba jana wamepoteza ligi kuu. Klabu bingwa wametolewa pia. Unadhani watakuwa na saikolojia nzuri kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Inawezekana kombe pekee ambalo wakawa na matumaini nalo Simba ikawa ni kombe la Azam Sports Federation, kwa sababu draw ya jana kwenye ligi 1-1 dhidi ya Namungo, manake wametengeneza gap ya pointi 4 dhidi ya vinara timu ya soka ya Yanga. Yanga anacheza leo mechi yake na Singida. Kama Yanga atashinda manake atafikisha pointi 71, si ndio? Ambazo Simba tayari ameshaachwa na alama 4, lakini matumaini pekee ya Simba kwenye kupata chochote msimu huu yanaweza kusalia katika mechi ya Jumapili, mchezo wa nusu finali kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo ni mechi kwao ni muhimu, inawezekana pia utimamu wao, akili yao na ile saikolojia yao ikarudi katika mchezo huu wa siku ya Jumapili dhidi ya timu ya soka ya Azam FC. Japo tunajua ni mechi ngumu mno na ni mechi ambayo kimsingi si ya kumaliza mdomoni. Nimesema tena, ni mechi ambayo itaamuliwa ama na ufundi ama na siku yenyewe mmeamka vipi. Sababu uwanja wa Nangwanda sijaona mimi naufahamu. Ni uwanja ambao Simba imepata matokeo mengi sana. Ikicheza na Ndanda, ikicheza pia kule kusini wakati fulani ilipata matokeo. Kwa hiyo ni uwanja ambao of course ni neutral ground, lakini kila mtu anaingia akiwa na target yake. Simba target yake pekee iliyopo ni mchezo wa Jumapili, mchezo wa nusu finali. Na kama atashinda kiingia finali, maana yake anaenda kuomba pia na Yanga naye ashinde mchezo wake dhidi ya Singida ili wakutane finali. Kwa lengo moja tu kwamba anaweza kushinda finali na kupata nafasi au kujivunia kupata kikombe msimu huu.